Vyanzo, chimbuko, chemchemi la ugaidi wa sasa wa zama hizi. Ukiangalia chimbuko kwa kina kabisa, chimbuko la ugaidi kwa sasa ni watu hawa wawili na kundi hili moja, Sayyid Qutb, Hasan al-Banna. Sayyid Qutb, Hasan al-Banna. Zile fikra za Sayyid Qutb zile ndizo ambazo wale waliosoma vitabu vyao ndio ambao unaona sasa hivi wameanzisha vikundi. Ukiwafuatilia wale Al-Shabaab mathalan, utakusoma vitabu vya Sayyid Qutb fi Dhilal al-Quran wa ma ila dhalika, vitabu vya Hasan al-Banna, vile vitabu vile vikawa vimewasomesha watu mbalimbali. Humu katika vitabu vya Sayyid Qutb ikachomoka Al-Qaida, na hilo ndilo lilivyo kundi la Al-Ikhwanul Muslimun. Ikhwanul Muslimun, kwa sababu walioanzisha Ikhwanul Muslimin ni Sayyid Qutb na Hasan al-Banna, na katika hiyo kuna chimbuko la Hasan al-Banna humu humu ana njia yake na Sayyid Qutb ana njia yake, wanaenda na humu humu Al-Shabaab wakachomoka humu, Boko Haram, Al-Qaeda, Daesh, wote wamechomoka kwenye vitabu vya Sayyid Qutb. Wakaja wakina Zainab Al-Maudud, akina Al-Ghazali, wote hao wakapata mwendo ule ule wa Sayyid Qutb. Tumefahamiana hapo, akina Salman al-Auda, akina Aidh al-Qarni, akina Safar al-Hawali, tumefahamiana hapo. Kundi la Sururia, kuna kundi la Muntada al-Islami, Muntada al-Islam ambalo makao makuu yake yuko Uingereza, na wao pia wanachukua kwa Sayyid Qutb. Na mwanzo kama walivyoelezea maulama, walikuwa hawa Muntada al-Islam hawa walikuwa wakiwachapa mashia, yani wao wakilingania wanawapiga mashia, wanapiga radi maulidi, wanapiga radi usufi. Pale ambapo akija salaf akiwatazama wanapiga masufi, wanawapiga mashia, anadhania kwamba wale ni watu wa sunna, kumbe wale si watu wa sunna. Wale wanasema kwamba hum salafiyuna aqidatan, wanadai hivyo, wanasema hum salafiyuna aqidatan wa ikhwaniyuna manhajan wa muwajahatan. Wanasema kwamba wao ni masalafi kwa aqida, yani wanaitakidi Allah yuko juu, wanaitakidi hivyo, wanaitakidi janna ipo, wanaitakidi nar, wanapiga radi maulidi, wanafanya kadha. Lakini kwa upande wa manhaji abadan, kwa upande wa manhaji abadan, wanasema wao ni ikhwani, wanasema wao ni ikhwani. Lakini pia ukija ukiwatazama wanapokuwa wanazungumzia aqida, itikadi ya ahli sunna jamaa, utakuta wana mambo mambo hawajanyoka, kuna upungu upungu, kuna mambo mambo kwenye aqida. Kwa mfano utakuta huyu mwenye Muntada al-Islami, huyu Asururi, Muhammad Asururi Zainul Abidin, alipovizungumzia vitabu vya aqida akakosea, akasema kwamba vitabu vya aqida vipo vipo tu, havina maana yoyote, inabidi viweke kando. Na akaichapa radi ya aqida tahawiyya ya al-Imam Tahawi kwamba haifai. Yani huku anasema ni salafi wa aqida, na huku akizungumzia aqida anasema vitabu vya aqida ni java, vipo vipo tu, havihitaji, havina maana yoyote. Right? Akakosea katika upande wa aqida. Kwa hiyo utakuta hata katika upande wa aqida utakuta kuwa pia wao wanadai kwamba sisi ni salafiyuna aqidatan, sisi ni masalafi itikadi, ikhwaniyuna muwajahatan, ni maikhwani kwa muwajaha. Utakuta bado kuna walakini.
Utakuta walakin kabisa, kuna inna, utakuta kuna inna, yani maneno yao hayako sawa. Alipokuja huyu Zainul Abidin, huyu Muhammad Sururi huyu ambaye yuko Uingereza huko, anawatukana maulama wakubwa akina Ibn Baz, akina Ibn Uthaymeen, akina Sheikh Al-Albani, akina Sheikh Saleh Al-Fawzan, wote anawatukana. Huyo huyo utamkuta anasema hivi, dawa ya manabii, dawa ya manabii ilikuwa ni kugombana na watawala. Dawa ya manabii ni kugombana na watawala. Hivi jamani, tuulize, ni nabii gani alikuwa anagombana na watawala? Yupo ni nabii gani ambaye alikuwa anagombana na watawala? Manabii walikuwa wanabainisha haki, basi tauhid, tauhid kabisa. Mtume anatuma barua kwa wafalme, baadhi ya wafalme anawaandikia barua kwamba waingie katika Uislamu na ufalme unaendelea. Haina shida, wewe endelea kuwa mfalme katika nchi yako, lakini kuwa Muislamu. Hadha huwa. Alituma barua kwa kina alituma barua kwa akina Al-Muqawqis, akatuma barua huko Faris, Rum, akatuma barua kwa Malik al-Bahrain, maeneo mbalimbali alikuwa anatuma barua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuzungumzia hata siku moja swala la utawala. Hakuzungumza kama bwana achia utawala wako fuata Uislamu, abada abada kabisa. Mtume alikuwa anawaambia hivi, u'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu, basi mwabuduni Allah, hakuna mola, hakuna Allah kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mola kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anawalingania tauhid, alikuwa anawalingania tauhid Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwalingania kwamba achieni utawala wenu. Wao wanadai kwamba dawa ya mitume ilikuwa ni fujo. Kwa nini wanasema kwamba dawa ya mitume ilikuwa ni fujo? Wanataka watuite ili twende mapolini huko tutafute maslaha, tuanze kupigana, tuwe kama Al-Shabaab, tuwe kama Al-Qaeda, tukae mapolini. Hapana, Mtume hakufundisha hivyo. Mtume hakufundisha kama tukae mapolini. Mtume ametufundisha tufanye dawa na kuwa na subira pale tunapokuwa chini ya watawala ambao ni dhalama, ambao ni madhalimu. Hakutuambia kwamba tupigane nao. Kwa hiyo tuwe na intibah. Kuna hivi vitabu niliwahi kuzungumza hata siku moja na ninazungumza tena, hivi vitabu ambavyo huwa vinafundishwa katika mashule, vile vitabu ambavyo vinasomeshwa mashule, vile vya Kiislamu ambavyo vinaandikwa kwa Kiswahili, vya historia, vya nini, hivi vitabu hivi ndani yake vina ugaidi. Wale ambao fikra zao zimezalisha ugaidi ndio ambao wanasomwa ndani ya hivyo vitabu. Utakuta katika vile vitabu ukisoma utakuta Sayyid Qutb kidume, akina Sayyid Abdul Ghazali, akina Al-Mawdud, akina nani. Tazameni hiyo vitabu. Mtoto wako akienda kusoma shuleni, ikiwezekana kama vitabu hivyo ndio vinafundishwa, kipindi cha dini asihudhurie kabisa. Vile vitabu vile, kipindi cha dini ndio utakuta mtoto anaanza kuingia kwenye internet, anatafuta Sayyid Qutb ni nani, anakutana na vitabu vya Kiingereza vinamuondoa katika manhaji salafi. Unajikuta mwanao, kwa sababu watoto wote wana simu za hizi smartphone, watoto wananunuliwa simu za smartphone. Wewe uko chumbani kwako huko na mtoto yuko chumbani, yuko anampekua Sayyid Qutb yuko wapi, anakutana na dawa ya Sayyid Qutb, kwa sababu vitabu vya Sayyid Qutb vimetafsiriwa kwa Kiswahili na kwa Kiingereza na kwa lugha nyingine za Kifaransa na nini. Unamkuta mtoto wako ashakuwa Al-Qaida kwa sababu ya simu hii na kifurushi ambacho anamwekea, anakuwa Al-Qaida kupitia hela yako. Mwishoni mwanao unamwambia, mwanangu, tukasome Qur'ani, twende msikitini, twende kadha, anakuambia imamu anaiswalisha ni kafiri. Ah, vipi mwanangu umetoa tena wapi hiyo?
Imekuja kujaje hiyo? Unajua baba kuna hivi na hivi, kuna kidume anaitwa Sayyid Qutb, anaitwa Hasan al-Banna, Zainab al-Ghazali, tumeelewana, Abu Ya'la al-Mawdudi wama ila dhalik. Anaenda kutajia wale ambao ni magwiji ambao wamezalisha ugaidi upya, ukhawarij, ambao washafariki. Kwa tahadharini, tahadharini sana. Kwa nini? Kwa sababu watoto wengi ambao au vijana wengi wanaoathirika kwenda huko Somalia, wanaokwenda huko si wapi, wanaungana na vikundi vya kigaidi, ima kwa kujua au kwa kutojua, sio vijana ambao wanasoma dini, sio vijana wanaosoma ibtidai, mutawasita, thanawi, au sio vijana wale ambao wanasoma halakatul ilmiya, sio hao. Vijana wengi wanaoathirika na mambo ya Al-Shabaab na mambo ya Al-Qaida na mambo ya ugaidi, vijana wanaoathirika sana ni vijana wanaosoma elimu ya mazingira, sekula. Tahadhari mwanao asiwe katika hao. Kwa nini? Kwa sababu wao hawasomi haya maalumati, hawayapati kule, wanasomeshwa hawa kina Sayyid Qutb ambao ndio wamezalisha ugaidi upya. Hizi ni nasaha. Angalia mwanao asije akaathirika kabisa kabisa. Hii mitaala inatakiwa iondolewe mashuleni, inaharibu vijana, inawaharibu vijana kabisa. Kuna wale ambao washasoma hiyo mitawala sana, wanasema kwamba mtawala wa historia, kwenye historia pale ndio kuna shida. Yaani mitaala yote haifai, lakini ule mtawala wa historia ndio una shida sana. Sisi tumefahamiana ya ikhwata. Naona mtu anaweza kusoma historia za hawa kina Sayyid Qutb hawa. Naona kwa hiyo unakuta mtoto anamaliza shule anajua kwamba Uislamu ni ugaidi. Anamaliza shule labda form 4 au form 6, anamaliza hali ya kuwa anaona kwamba Uislamu ni ugaidi. Ukikutana na kafiri huwa, ukikutana sijui na padri huwa, wanasoma hivyo hivyo. Ama hizi chemchemu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawazisomi, hawazisomi kabisa. Kwa hiyo falhadhara alhadhara ayuha alikhwa, tutahadhari, tutahadhari watoto wasije wakaribika, vijana wasije wakaribika kwa pesa zetu sisi wenyewe.